Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Kwa jina naitwa Mpoki Jafari. Napenda tuelekezane kidogo neno la Mungu, hasa swala la upendo wa Kristo kwa kanisa. Ndio kichwa cha somo, upendo wa Kristo kwa kanisa, kwamba Kristo Yesu analipenda kanisa. Katika kuzungumza hili swala la upendo wa Kristo Yesu kwa kanisa, nimehusianisha vitu viwili, kwamba Kristo na kanisa, cha pili mtu na mwili wake. Tukijua mtu anavyopenda mwili wake, tutajua kwamba Kristo anavyolipenda kanisa. Nataka tuhusianishe haya mambo mawili, mtu anavyopenda mwili wake na Kristo anavyolipenda kanisa. Kitabu ambacho tutakwenda kujifunza ni kitabu cha Waefeso sura ya 5. Kwa kifupi, ukiangalia habari ya kitabu cha Efeso sura ya 5 hasa kuanzia mstari wa 22, utaona ni anazungumzia habari ya mume na mke, akisisitiza sana waume wawapende wake zao, lakini wake wawatii waume zao. Ukiendelea kusoma hiyo habari, ukifika mstari wa 32 unakuja kugundua kwamba Paulo pamoja na kuweka hayo mahusiano alikuwa anataka watu awafundishe kulingana na hali ile ya kawaida ambayo unaweza kaelewa vizuri kuhusu upendo wa mke, mume kwa mke, na mtu anavyopenda mwili wake, akihusianisha kama kwamba kichwa cha mke ni mume na kichwa cha kanisa ni Kristo na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa akionyesha kwamba kichwa kama mtu kwamba ana mwili, kwa anaupenda mwili wake. Kwa ndivyo anafundisha kwamba mume ampende mke wake. Kwa katika swala la mume kumpenda mke utaliona kwenye kitabu, kwenye mstari wa 32. Mstari wa 32 anasema hivi, Efeso sura ya 5 mstari wa 32. Anatuambia mtumishi wa Mungu Paulo hapa, anasema hivi, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kwa pamoja na kuzungumzia siri ya swala la uhusiano kati ya mwanamume na mke wake, mume kumpenda mke na mke kumtii mumewe, utaona hapa anazungumzia kwamba hivi, pamoja na hayo yote, lakini yeye anazungumzia sana swala la Kristo na kanisa, pamoja na kwamba amezungumzia swala la mume na mke, lakini lengo kubwa alikuwa anataka atufundishe kuhusu swala la Kristo na kanisa. Kwa akatuonesha kwa mfano wa kawaida wa maisha yetu ya mume na mke, kwamba mtu anavyotakiwa kumpenda mke wake na mwanamke anavyotakiwa kumtii mke wake, lakini pia wakati huo mtu anavyopenda mwili wake. Kwa anatufundisha jinsi ambavyo kama Kristo kwake sisi, kwa Kristo tumekuwa viungo vyake, kama inavyosema mstari wa 30. Mstari wa 30 anasema hivi, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kama tunavyojua kwenye Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 10, sura ya Wakorintho wa kwanza sura ya 12 inatufundisha kwamba mwili sio kiungo kimoja, mwili ni viungo vingi. Sasa wakati tunajifunza kwamba mwili ni viungo vingi, tutakuja kuona hapa uhusiano sasa kati ya kanisa na Kristo. Kristo kama kichwa cha kanisa, kama mume wa kanisa, kama ambavyo tunafundishwa mume kumpenda mke, lakini mwanamke kumtii mumewe. Kwa hiyo tunaona kuna majukumu hapa. Kichwa kupenda mwili, lakini mwili kutii kichwa. Mume kumpenda mke, mke kumtii mumewe. Kwa hiyo tutaona upendo ulivyo kwa sehemu chache, tutaangalia sehemu chache tu za upendo ulivyo ambao Kristo anatupenda, lakini pia tukiangalia kwamba na sisi tunatakiwa tufanye nini katika kutimiza wajibu wetu huo wa kutii. Tutajifunza kutii maana yake anamaanisha nini hapa hasa. Na kupenda, tutaona upendo wa Mungu au wa Kristo kwa kanisa ambalo ni mwili wake. Mwisho wa siku tutaona kila mtu afanye wajibu wake kama Kristo ambavyo anafanya wajibu wake, na sisi tujue wajibu wetu upi, tuutekeleze wajibu wetu. Lakini wakati huo huo kidogo nitagusa kwamba utaweza kuona hapo kwamba kumbe kama mke unatakiwa ufanyeje kwa mume wako, kutii anamaanisha nini. Lakini pia na mume utajua kwamba kama na mimi natakiwa nimpende mke na nampenda kivipi, yani kipi kitaonyesha kwamba nina upendo kwa mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukianza kuangalia hilo swala la uhusiano kati ya Kristo na kanisa kama mume na mke, tunafundishwa hivi. Ukienda mstari wa 22 anatuambia Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa tunaweza kusema hivi, ukalibadilisha ukasema hivi, ewe kanisa umtii Kristo. Sio hivi? Mstari wa 23 anasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Mstari wa 24, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Mstari wa 25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, na apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume na kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Mstari wa 29, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Na wanishia hapo. Sasa basi, nataka tuone kwamba tujue. Gundua kitu kimoja tukianza kwenye swala la mtu anavyopenda mwili wake. Nikana nafikiri hivi, mtu anayechubua anaupenda mwili wake? Mtu ambaye anajifanyia zile plastic surgery kuongeza makalio au kuongeza kifua, je, anajipenda? Anaupenda mwili wake? Nikajifunza kwamba huyo mtu si kwamba anauchukia, anaupenda huo mwili. Ndio maana anaweka ukae kwenye muonekano mzuri. Ndio maana anaweka kifua kikae kwenye muonekano mzuri. Anataka ajiweke vile ambavyo anaona kwake itakuwa ni vizuri. Kwa anaupenda mwili wake. Lakini sio hivyo tu. Tunafundishwa hivi, mtu anaye upenda mwili wake, tunagundua hapo jinsi ambavyo upendo wa Kristo kwetu ulivyo. Cha kwanza, anatupendaje? Anatupenda, anasema kwamba hivi, anaulisha mwili wake, pia anaufanyaje? Anautunza na kuulisha. Kuulisha Kiingereza kinasema nourish. Kunourish maana yake anahakikisha kwamba anaupa chakula ili uwe na afya, lakini pia uweze kukua vizuri. Uwe na afya nzuri na kukua. Lakini sio hivyo tu, bali kuhakikisha pia anaulinda, anautia moyo, anautia nguvu. Unaona? Hicho cha kwanza. Lakini pia cha pili ni cherish, ambacho tunasema kutunza. Maana kutunza maana yake unaulinda na kuutunza, kwamba unahakikisha kwamba unakuwa vizuri. Ndio maana utahakikisha kwamba kama unaumwa basi utaenda kuchukua dawa kuhakikisha mwili wako unakaa kwenye hali nzuri. Kama kuna sehemu pana kidonda utaenda kuchukua dawa ili kwamba kidonda kile kisije kikafanya kikaongezeka. Kwa hiyo unautunza mwili wako na kuulinda. Unahakikisha unaupaka mafuta vizuri, unauweka vizuri. Kwa hiyo yote ni kufanya ni kuulinda na kuutunza. Ndivyo tunaofanya kwenye miili yetu. Kwa Kristo Yesu, kama tunaofanya kwenye miili yetu ndivyo tunaofanya. Kwa Kristo analipenda kanisa. Kwa kuonesha analipenda kanisa, neno la Mungu linatuambia alijitoa kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Ule mstari wa 25. Alijitoa kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Unaona? Kwa sisi unavyoona kwamba mpaka tunakutanika wote kanisani au kwenye fellowship kwamba sisi ni watu tunaomwamini Kristo. Kwa unagundua kabisa kule kukusanyika kwetu, wewe ulikuwa umetokea kwenye kabila lako, umetokea kwenye taifa lako, lakini wote tunakutanika pamoja kama wote wa Kristo. Unagundua kabisa kwamba kukutanika kwetu kumetokana na Yesu ambaye wote baada ya kuhubiriwa Injili tukaja kwa Yesu. Kwa kunaonesha kabisa kukutanika kwetu ni matokeo ya Yesu kutupenda alivyojitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Kwa kukusanyika kwetu ni matokeo ya Yesu kujitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Cha kwanza. Lakini cha pili ni kiongozi, anatuongoza. Anatuongoza. Anatuongoza kama kichwa. Ni kiongozi wetu. Maana sasa ni kichwa cha kanisa. Kwa kichwa ndio kinachoongoza, kama unavyoona kwamba kichwa kinaona basi miguu itaenda itafuata. Masikio yatasikia basi utatekeleza. Kwa kichwa ndio kinachotuongoza. Kingine pia anatuambia cha tatu ni kwamba Yesu pia ni mwokozi wa kanisa. Maana yake analiokoa kanisa. Kwanza tumeokolewa. Naona tumeokolewa. Ametuokoa. Unaona ni mwokozi wa kanisa na ametuokoa, lakini pia atatuokoa kuhakikisha kwamba hatupotei, hatuangamizwi. Kwa ametuokoa na anatuokoa. Alituokoa alipojitoa uhai wake akasulubiwa mpaka kufa, lakini pia anaendelea kutuokoa.
Kuhakikisha kwamba hatupotei. Ndio maana imeandikwa kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu hata tuupokee wokovu. Kwa anatuokoa ili tupate wokovu. Cha nne, kwamba analitakasa kanisa na kuliosha kwa maji kwa neno. Naona kama ambavyo tunaona kwamba mtu anaulinda mwili wake, Anauongoza mwili wake vizuri. Lakini pia tunaona kwamba huyu mtu anautakasa, anauosha mwili wake na kusafisha. Anahakikisha kwamba mwili wake anaoga, anapaka mafuta, anapaka spray, anakuwa yuko vizuri. Kwa anafanya hivyo kwenye mwili wake. Lakini Yesu anatuosha sisi na kututakasa kwa neno lake, hasa kwa maji safi, kwa neno lake kwenye mstari wa 26. Anatuosha, anatutakasa kwa maji safi kwa neno lake. Kwa anatumia neno lake kututakasa sisi na kutuosha sisi. Naona kitu kingine pia, kama unavyoona sasa kwamba ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya neno lile nilikwisha kuambia. Kwa neno linalotutakasa. Ndio maana utakaposikia unagundua kwamba kumbe hichi kitu kwa nafanya kumbe sio sahihi. Kwa unakuta mwisho wa siku unaacha. Kama mimi siku moja nilikuwa nimejifunza neno moja na nasema kwamba hivi, usimzuilie mtu kilicho haki yake, ukiwa nacho usimwambie njoo kesho wakati unaweza kumhudumia muda huo huo. Kwa nikajifunza kwamba kama nina kitu cha mtu mfukoni sitaki nimwambie kwamba njoo kesho, na amna hichi hapa. Kwa linanitakasa kwenye ile tabia ambayo nilikuwa naweza kumwambia mtu njoo kesho wakati kitu ninacho na nina uwezo wa kumpa. Kwa linatakasa neno kwa namna hiyo. Kitu kingine anachokifanya, anahakikisha kwamba anavyotutakasa hivyo ili atulete mbele zake. Kwa anafanya kazi kila siku kuhakikisha anatuleta mbele za Mungu. Hatuna doa lolote, tena hatuna kunyanzi lolote. Anataka tuwe watakatifu. Kwa ni swala ambalo analifanya kila siku Bwana Yesu kuhakikisha kanisa analitunza na kulilisha. Anahakikisha analeta watu, anawapa watu maneno ya Mungu mazuri ya kutujenga, ya kutubadilisha, anatupa walimu, anatupa wainjilisti, anatupa wachungaji, anatupa mitume, anatupa manabii, ili tu kuhakikisha tunakuwa wakamilifu, tunakuwa watakatifu. Akituweka tukiwa watu tuliokamilika, hatuna kosa lolote. Na kitu kingine pia, hatuchukii Bwana Yesu, hatuchukii, anatupenda. Hatuchukii, hakuchukii wewe wala hanichukii mimi. Anakupenda. Ndio maana kila wakati hata ukachafuka anakupenda. Anachotaka anakupenda ulivyo, alikupenda ulivyokuwa mwenye dhambi, alinipenda nilivyokuwa mwenye dhambi. Zaidi sana ananipenda nilivyokuja kuungana naye kwamba niwe mtumishi wake, awe Bwana wangu, awe Mwokozi wangu. Ananipenda sana. Upendo wake alionipenda nikiwa mwenye dhambi hawezi ukapungua upendo wake nikiwa sasa nimemgeukia yeye. Kwa haya makosa makosa nayofanya labda madogo na nini nafanya, kuna dhambi nafanya, ananipenda. Ndio maana anachokifanya kuhakikisha hanichukii. Hanichukii kwa sababu ya dhambi. Ananipenda kwa anahakikisha japo natenda dhambi, yeye hanichukii. Anachohakikisha, anafanya kazi kuhakikisha ninakuwa vizuri, ninakuwa msafi, ninakuwa mtakatifu, nakuwa mkamilifu, nakuwa sina doa lolote. Ndicho anachokifanya kwa kila siku, anafanya shughuli kuhakikisha pale ninaposhindwa anifanye niweze. Kitu kingine anachokifanya, anatulisha na kutufariji ili tukue na tuwe na afya. Kama nilivyosema, anafanya nourishing. Nourishing maana yake kuhakikisha anatulisha, kuhakikisha anatulisha ili tukue na kuendelea kuwa na afya nzuri. Lakini pia haachi kutufariji katika kutulisha, kama anavyosema mtu anaulisha mwili wake na kuutunza. Kwa hiyo ndivyo Bwana Yesu anavyofanya. Anatulisha neno lake, lakini wakati huo anatufariji ili kuhakikisha kwamba tunakuwa wenye afya nzuri. Pia kitu kingine, anatulinda na kututunza. Anafanya cherish. Anakulinda na kukutunza kama ambavyo mtu sasa anavyofanya kwenye mwili wake. Mtu vivyo hivyo anaulinda mwili wake na kuutunza. Anahakikisha mwili wake anaupa chakula, ili mwili uwe na afya nzuri, na anaulinda mwili wake. Ndio maana akiona kitu chochote kibaya yuko tayari kuruka, kama ni moto yuko tayari kuruka, kama ni mafuta yuko tayari kuruka, yasije yakamdhuru. Anaulinda mwili wake. Kwa hivyo hivyo kama mtu anavyofanya katika mwili wake, inatakiwa kwa upendo huu ambao Yesu anatuonesha, upendo huu unatakiwa sisi kuwapenda wake zetu pia. Maana yake hakuna mtu anayejichukia popote. Mtu anajipenda. Mtu anajipenda bwana. Kwa nataka kama unajipenda wewe, mpende mke wako hivyo Mungu anatuambia. Kwa upendo tumeona kama unampenda mke wako, maana yake haumchukii hata kama anakosea. Bado unajitahidi kila siku kumfundisha ili kwamba awe vizuri. Cha pili, Kama Kristo Yesu anavyofanya, unatakiwa na wewe pia katika upendo, katika kumpenda mke, pamoja hivi na kwamba unamfundisha na kumwelekeza, humchukii, unampenda, haumchukii hata kama kikosa, unakesha unamwelekeza vizuri. Vivyo hivyo kama unayempenda mke wako, unatakiwa pia uhakikishe unamfariji, sio hivi? Unamlinda, sio hivi? Unamtunza, sio hivi? Unamlinda na kumtunza. Unahakikisha ana afya njema, unahakikisha anavaa vizuri, unahakikisha ni mwenye furaha, unahakikisha ana afya njema, unahakikisha anapata matibabu. Unatakiwa ufanye hivyo kama kweli unampenda mke wako. Ndivyo Kristo anavyotupenda. Anatulisha, anatunywesha, anatuvalisha, anahakikisha tuna afya njema, anatufariji, hatuchukii. Lakini pia unatakiwa kumpenda mkeo, unatakiwa pia kuhakikisha kwamba anakuwa vizuri sasa katika yale mazingira alikuwa hajakaa vizuri, anakuwa vizuri. Kwenye yale maeneo ambayo alikuwa hajakaa vizuri, anakuwa vizuri. Kama alikuwa ni mtu wa kujibujibu, anakuwa sasa sio mtu wa kujibujibu tena. Kama alikuwa ni mtu ambaye haelewi, anakuwa ni mtu anayeelewa sasa. Pia kitu kingine, hakikisha kwamba unakuwa mkozi wake, unamuokoa. Kama kuna jambo lingeweza kumwangamiza, kisha unaokoa mkeo. Sio hivyo tu. Pia kitu kingine, unatakiwa uwe kiongozi, umuongoze. Anasema katika malisho ya majani mabichi uniongoza. Kwa unamuongoza kupata vitu vilivyo sahihi. Kitu kingine pia, kama unampenda mkeo, anasema kwamba lazima ujitoe kwa ajili yake. Ujitoe kwa ajili yake. Fanya kila kitu kwa ajili yake. Kila kitu jitoe kwa ajili yake. Kristo Yesu alitoa hadi maisha yake kwa ajili ya kanisa. Tunatakiwa tujitoe kwa ajili yake. Ingia gharama. Maisha ni pamoja na muda kwa ajili yake. Ingia gharama kwa ajili yake. Maisha pamoja na muda, pamoja na fedha, pamoja na kila kitu. Maisha, fedha na muda, tumia kwa ajili ya mke wako. Pia tunakuja kuona kwamba sasa kuna jukumu la kanisa, kama nilivyosema. Kuna Kristo na kanisa. Tunaona Kristo analipenda kanisa na kulitendea kanisa kwa upendo, analitunza kwa upendo, halichukii, kwa upendo analilisha, kwa upendo analitakasa, kwa upendo analiongoza, kwa upendo, naona, kwa upendo pia anafanyaje? Analilinda na kulitunza na kulisafisha na kuliongoza, halichukii. Je, sasa kanisa linatakiwa lifanye nini? Kanisa linatakiwa kumtii kama ambavyo anasema wake wametakiwa kuwatii waume zao. Sasa kutii maana yake ni nini? Anasema tena wawatii waume zao katika mambo yote. Kutii maana yake ni nini? Ukiangalia kutii maana yake ni nini, neno la Mungu linatufundisha hapa. Ukiangalia, nimeangalia kwenye dictionary ya Oxford, inazungumzia swala la kuwa subject au kuwa submissive. Hasa ukiangalia kuwa submissive, maana yake ni kitendo cha wewe kuhiari. Unaona, kutawaliwa na mtu mwingine, kuongozwa na mtu mwingine, kuamuriwa na mtu mwingine, kuwa tayari, yani kwa kupenda kwako. Je, ni wanawake wangapi ambao wako tayari, wako tayari kuongozwa, wako tayari kuamuliwa, wako tayari kutawaliwa, wako tayari kuamuliwa hata maamuzi na mtu na mume wake? Wanawake wangapi wako tayari kuamuliwa na waume zao? Wengi hawako tayari kuamuliwa. Unaona? Wengi hawapo tayari kuamuliwa. Anataka ajamuliwa, kila mtu ana maamuzi yake bwana. Hawezi kaniambia mimi, sio wote watu wazima, najua ninachokifanya. Hapana, unaambia kwamba lazima uwe mtu ambaye we mwenyewe una hiari. Ukiambia bwana usifanye hichi, kweli usifanye. Ukiambia bwana usiende huko, kweli usifanye, usiende. Unatakiwa kuwa nini? Mtii kwa kuhiari kwako mwenyewe, sio kwa kulazimishwa, kwa sababu tayari tunaona tukiwa watu wazima wote. Kwa huwezi, yani kama unavyojua watu wa Kristo hatuwezi tukapigana. Hauwezi ukapigwa kofi kulazimishwa, huwezi ukafungwa kamba, huwezi ukasukuma kama mtoto. Ni watu wazima. Kwa hiyo sasa ni kwa hiari yako. Kwa kuwa submissive, kama sisi kanisa tunaamua kwamba vivyo hivyo kanisa linaamua kwamba na mimi naamua Yesu ni Bwana wangu. Kwa niko tayari kufanya anachoniagiza, niko tayari kufanya anachoniamuru, niko tayari anitawale, niko tayari aniamurie. Kama ananiambia nifanye kitu fulani, niko tayari kukifanya kwa sababu yeye nimekubali yeye kuwa Bwana wangu. Kama tunavyosema Yesu ni Bwana wangu na Mwokozi wa maisha yangu. Ndio maana nasema hivi kwamba mnaniita Bwana Bwana, lakini hamfanyi nachoamuru. Naona kwa nini kuniita Bwana Bwana wakati hamfanyi nachoamuru? Kwa unapokuwa mtumishi lazima ukubali kutii. Kwa Kwa kama tunavyo kwamba kanisa na lenyewe limtii Kristo, na wake wanatakiwa kutii waume zao kama Kristo, kama kanisa linavyomtii Kristo. Kwa hiyo tunapojifunza kama kanisa linavyofanya yale Yesu anayoagiza, ndivyo unavyotakiwa mwanamke kufanya kwa kuhiari kwako mwenyewe kile ambacho mwenzako anakwambia ufanye. Asante sana kwa kunisikiliza. Najua litakuwa limekusaidia. Kwa Kristo anatupenda. Kristo hatuchukii hata kama tumekosea. Anachokifanya ni kuhakikisha basi anatusafisha, anatuosha tunapokuwa tumechafuka kwa dhambi. Anatusafisha, anatuosha, anatutakasa kwa maji safi, kwa neno lake. Ili lengo lake ni tuwe wasafi, wakamilifu mbele zake, tuwe watakatifu, tusio na doa lolote. Anajua mtu hawezi kuwa mtakatifu kwa siku moja. Kwa hiyo unaweza ukachafuka, lakini anachokifanya ni kuhakikisha kila siku anakusafisha, anakuosha uwe mtakatifu. Kwa Kristo anakupenda, hakuchukii. Umeshindwa, umeanguka, simama, mtazame yeye. Anakupenda. Anajua umefanya dhambi. Anajua huwezi kubadilika kuwa mzuri siku moja. Ni kazi yake yeye kuhakikisha na kufanya wewe kuwa msafi. Lakini wajibu wako ni kuhakikisha unajitia chini yake, kusikiliza na kujitahidi kufanya anachokufundisha. Bwana Yesu atubariki. Amen.